Asante sana na ambaye anatufuatilia na kututazama moja kwa moja kupitia Crown YouTube channel yetu, tuko live. Mimi naitwa Juma Ayo na tuko moja kwa moja kutoka hapa nchini Morocco, na kama ambavyo mkali nilisema, niko na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, mzee wetu Hassan Dalali, Field Marshal, niko naye hapa na tumesafiri naye mwendo mrefu, bado ana nguvu kwelikweli. Nimeona na yeye anapambana, tuko naye kwenye baridi hapa na pale, inaleta raha zaidi. Mzee Hassan, kwanza nimefurahi kufanya mazungumzo na wewe na karibu sana, tuko live hivi sasa kupitia Crown FM Dar es Salaam. Hii ni fainali ambayo Watanzania wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa kutaka kuona Simba wanafanya nini. Mwaka 1993 Simba waliingia hatua ya fainali licha ya kwamba timu haikuweza kuchukua ubingwa. Wewe ulikuwepo, lakini pia fainali nyingine na kukuta tena ukiwa bado uko hai. Kwanza hebu tuelezee furaha yako kushuhudia fainali hizi mbili kwa wakati tofauti tofauti ukiwa bado uko hai na ukiwa bado sehemu ya viongozi ambao sasa umestaafu lakini bado uko ndani ya timu na umesafiri na timu kuja hapa nchini Morocco.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekuwa nzuri kwa maana kwamba tumefika salama pamoja na figisu figisu zao jamaa, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutulinda.
Ndio.
Lakini pili kwamba ni kweli mimi hata ile ya kule Abidjan nilienda 93 na nafurahi bado niko hai kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa pumzi zake, nimeweza kuona fainali ya pili.
Ndio.
Na mategemeo yangu kama mzee, kwanza niwashukuru watu ambao nimesafiri nao, ikiwa waandishi wa habari pamoja na wale watu wengine, mashabiki na viongozi, kwa kunipa heshima.
Ndio.
Wamenipa heshima sana. Kila jambo walikuwa wakinitanguliza mzee, kupanda ndege mwacheni mzee atangulie, kushuka mwacheni mzee atangulie.
Ndio.
Nimefurahi sana kwa kweli, sikutegemea kama ningepata heshima kubwa kiasi hichi. Kwa niwashukuru sana hasa wanahabari, walikuwa wananipa nafasi ya kwanza kabisa kila kitu, mwacheni mzee, mwacheni mzee, na viongozi nao walikuwa na mzee, mwacheni mzee, mwacheni mzee.
Ndio. Ndio.
Imenipa faraja sana, naona kwamba bado nathaminiwa na klabu yangu.
Mwaka 93 unaweza ukatupitisha, kuna watu wengi wanatusikiliza hivi sasa pengine hawajui ni nini kilitokea wakati, na bahati nzuri Simba walianzia pia ugenini kama ambavyo leo Simba inaanzia ugenini kwenye fainali na kaenda kumalizia Dar es Salaam.
Naam.
Unakumbuka nini?
Kule Abidjan tulitoka drone bila bila, lakini tulipokuja Dar es Salaam hapa tena mbele ya Mheshimiwa Rais Mwinyi, naona bwana Bolizozo akatufunga goli mbili, lakini hata sielewi kwa nini, kwa sababu wale washambuliaji ambao ndio walikuwa tukiwategemea na walikuwa wakifunga wao, kati ya Mogela na Malota Soma, dakika ya 8 tumetolewa.
Ndio. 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 Dakika ya 8.
Ya 8. Sasa imekuwaje kwaje, mbona hawa ndio wafungaji wenyewe? Kwa sababu nakumbuka Shumila alipiga mpira kama miwili gonga katika besela.
Ndio.
Ni hatari sana alikuwa. Lakini shangaa kwa wakatolewa mapema sana walitolewa. Sasa kwa kweli mpaka leo mimi sielewi kwa nini ilikuwa hivyo.
Mzee Dalali, nyinyi mlikuwepo na unajua mechi ya 93 ile fainali kuna mengi yamekuwa akizungumzwa sana, na ninyi baadaye mkaja mkawa tena viongozi wa juu kabisa wa klabu. Unadhani kwa nini wachezaji waliokuwa wanategemewa watolewe kwenye mechi ya fainali tena mapema?
Sasa unajua tusifukue makaburi. Yale yameshapita, tuangalie hii ya hapa kwetu hapa Morocco. Unaona bwana, yale yameshapita.
Lakini ile fainali unadhani iliacha kumbukumbu kwa kiasi gani kwenye vichwa vya Watanzania hasa wana Simba?
Yaani kwa sababu watu kwanza watu walikuwa wengi sana. Uwanja ulijaa na nje kulikuwa na watu ambao walishindwa kuingia ndani. Lakini pia ulikuwa ukiingia unapewa na kanga ba. Kitu moja kanga ya. Unakata tiketi.
Nimesikia taarifa za kanga. Kanga zilikuwa za nini?
Yaani tulikuwa za Simba, unaona bwana, Simba bingwa.
Okay.
Yaani tulikuwa na asilimia 100. Sasa kilichotokea hayo mimi tunadhani tuyaache tu, lakini kwa kweli ilikuwa si rahisi. Mara hata tulimhuzunisha Mheshimiwa Rais, unajua.
Mheshimiwa Rais.
Naona bwana, hatukufungwa ugenini, kuja kufungwa kwako bwana magoli tena 2-0 bila rais yuko pale. Kikombe kinaondoka, kikombe dhahabu tupu. Unaona? Kwa kweli mimi mpaka leo siwezi kusahau ile mechi kusema kweli. Iliumiza sana Watanzania kusema kweli.
Kupoteza ile fainali, unadhani kuna watu walipaswa kulaumiwa moja kwa moja kwamba Simba inapoteza fainali nyumbani, ama watu wengi mlichukulia kama sehemu ya mchezo?
Ndio nasema tusifukue makaburi. Kuna mambo mengi yale leo tuache kama alivyo. Sisi twende huku sasa.
Okay. Lakini sasa fainali nyingine upo, unaonaje fainali hii ambayo Simba wanakuja kuanzia ugenini na Simba itamalizia Dar es Salaam, lakini wakati huo ukiangalia atmosphere ya fainali ya 93 na ya sasa hivi unaweza ukazilinganishaje?
Naam. Unajua
Shamra shamra, morali na maandalizi.
kusema kweli kwanza watu mimi kilichonifurahisha kwamba wana Simba wamekuwa wamoja sana.
Ndio.
Unaona eh?
Mm.
Tumekuja watu huko karibu kama watu 240.
Ndio.
Unaona eh?
Mm.
Sisi sote tumekuwa kitu kimoja. Yaani usimguse Mtanzania kummoja, utapambana na wote.
Mm. Ndio.
Hicho kimenifurahisha. Nimeona pale Casablanca pale kwamba tulipoingia pale immigration, unaona eh?
Mm. Ndio. Ndio.
Tumeingia saa 11 lakini tumetoka saa 5. Yaani masaa 6 tumekaa pale. Lakini niliona wana Simba kwa maana ya Watanzania walivyokuwa wamoja kupambania kupata zile visa ambazo tuingie ndani.
Mm.
Kwa sababu Dar es Salaam tulishalipia na wakasema mtazipata huko huko.
Mm. Mm.
Tumekuja huku wameficha visa, nasema hazionekani. Kwa hiyo yani ili mradi figisu figisu, unajua tuna Waarabu jinsi walivyo.
Mm.
Lakini na sisi kwa sababu tuna uzoefu, unaona na mechi hizi za nje kwa Waarabu kwamba wana figisu figisu, hatukuweza kuumia sana kwa sababu unajua shauri yao, lakini sisi tutapambana nao.
Mm. Yeah. Mm. Na Mzee Dalali, ukitazama Simba ya 93 imechukua muda mrefu sana Simba inarudi tena fainali. Hii ombwe la hapa katikati, Simba kutofika tena fainali na pengine timu ya Tanzania kutofanya vizuri zaidi kufika hatua muhimu kama hii, imechukua 93 mpaka leo, unazungumzia miaka 30.
30.
Hii imesababishwa na kitu gani?
Kwanza ujue wakati ule timu ilikuwa na Watanzania, timu ya Simba Watanzania watupu.
Mm. Ndio.
Nadhani mmoja mgeni alikuwa Firuzi Teru, huyo nadhani alikuwa mgeni, lakini wote ni Watanzania watu, wachezaji wa Kitanzania ambao waliifikisha Simba finali.
Ndio. Mm.
Na hata 74 tulipoingia nusu finali kombe la Afrika walikuwa ni Watanzania watupu.
Ndio. Okay.
Umeshaelewa vizuri eh?
Mm.
Lakini sasa hivi dunia imeshabadilika, unajua.
Ndio.
Na dunia imebadilika sana, lazima tuingize na wageni ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Ndio.
Sasa mimi ninavyoiona timu yangu sasa hivi ina uwezo mkubwa.
Ndio.
Inaweza kufanya kitu chochote mahali popote pale.
Mm.
Simba sasa hivi mahali popote Kenya anashinda.
Mm.
Na hata ya juzi nimeongea na wachezaji pale Dar es Salaam airport.
Mm. Ndio.
Wameniambia kabisa, mzee usiwe na wasiwasi. Sisi tunataka hichi kikombe. Yaani wachezaji wananiambia, sisi tunataka hichi kikombe.
Mm. Wanataka kikombe. Mm.
Tunataka kuweka historia sisi ya kaka zetu ambao walishindwa kuchukua kile kikombe, sisi tunataka kukichukua.
Mm.
Wananiambia wenyewe. Unaona? Na mimi nikawa natia moyo sana pale.
Mm.
Unaona bwana. Yaani unaona kabisa wachezaji wanataka kushinda mechi huku ugenini.
Mm.
Sasa sisi tutoe support, tuwasaidie vijana wetu.
Hii mechi unaionaje ya Dar es Salaam? Bado haijachezwa ya hapa, lakini una fikra zako kwa uzoefu wako wa mpira, unafikiria mechi ya Dar es Salaam pale nyumbani inaweza ikawa na taswira ya namna gani?
Sasa kwanza tuangalie hapa.
Mm.
Hapo unaangalia kilicho kwa karibu yako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwanza tunaangalia hapa, tupambane kwa hali yoyote. Basi unaona safari zetu zinavyokwenda.
Mm. Ndio.
Unaona kwenda hapa unapelekwa sio, unapelekwa hapa, unapelekwa hapa mpaka sasa hivi kama unavyoona ilivyo.
Mm. Ndio.
Yaani yote hii katika kutaka kutuchosha, lakini sisi tuko imara kweli kweli. Kwa hiyo kwanza tuangalie mechi hii ya kesho.
Mm. Mm.
Mawazo yetu yote, akili zetu zote tunaangalia mechi ya kesho. Hii ya Dar es Salaam iache kwanza.
Ndio.
Hapa hapa kwanza. Kwa sababu fainali ndio hii.
Mm. Fainali ndio hii.
Kabisa.
Mm.
Fainali ndio hii. Ndio ugenini hiyo. Fainali ndio hii. Ya nyumbani kama Bashirafu tu. Hapa ndio fainali.
Hapa kwanza.
Hapa.
Na kuna faida gani unaiona Mzee Dalali Simba kuja kuanzia fainali hapo ugenini?
Ndio. Sababu ndio maana tulipigania siku ile ya tulipocheza na wale nani wale Constantine sio wale, ili tushike nafasi ya kwanza.
Ya kwanza. Mm, mm.
Kwa hiyo tupate faida kumalizia nyumbani.
Mm. Ndio.
Naona kuna faida zake. Ndio maana nikwambia yale tusiyakumbushe.
Ndio.
Lakini kuna faida zake. Kama Mungu akijalia salama, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Maana yake yeye ndio kila kitu. Unaona bwana?
Ndio. Mm.
Na sisi binadamu ni dhaifu. Kwa hiyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu. Na Mungu asema niombeni nitakupeni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamuomba tushinde hapa.
Mm.
Yaani sisi kabisa tushinde.
Mm.
Tukishinda hapa, mimi nakwambia leo hapa Juma, kombe linabaki Dar es Salaam.
Mm. Mm. Eh?
Kombe linabaki.
Tukishinda hapa kombe inabaki Dar es Salaam.
Achukui jamaa hawezi.
Haiwezi kutokea 93.
Subutu.
Ya 93 hamna tena Mzee Dalali.
Labda nife, lakini hawezi.
Haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Mm. Hebu tumalize faida ya wachezaji wa kigeni hasa kwenye soka la Tanzania na klabu yako ya Simba, kwa sababu umetupa experience nzuri ya zamani. Wachezaji walikuwa wazawa tu na timu ilifanya vizuri. Sasa hivi wachezaji wamekuja wa nje, wamekuwa na faida kwa kiwango gani?
Unajua zamani wachezaji hawalipwi kama hivi.
Mm. Ndio.
Zamani wachezaji wanatafutiwa kazi.
Wanatafutiwa kazi. Mm.
Unasajiliwa Simba unakufa kazi bandarini.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Usajiliwa Simba unakufa kazi Bima. Unaona? Kwa hiyo wanalipwa mishahara kwenye makazi yao kule, kwenye ofisi zao.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona? Ilikuwa tunawapatia ajira. Lakini sasa hivi mpira umekuwa ajira sasa.
Mm.
Ushaelewa eh? Mpira umekuwa ajira. Kwa hiyo wanapokuja wageni, naona bwana wanatusaidia sana unajua.
Ndio.
Kuwafanya Watanzania nao, unaona, kwa mbona wewe unacheza kuliko mimi? Kwa naye anapambana.
Mm.
Unaona anapambana, yani kama anakuja kutoa challenge fulani vile, unaona bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu dunia imebadilika sana. Hata sisi wa Tanzania sio kwenda kucheza nje huko.
Ni kweli.
Kina Banda ameenda South, kwenda wapi kitu kama hicho, unaona.
Yeah. Kwa manake wachezaji wa kigeni bado wana umuhimu mkubwa na waendelee kuwepo.
Waendelee kuwepo, unaona? Lakini na Watanzania nao ndio lazima waongeze bidii.
Yeah.
Mshauri vizuri kwamba kwa nini yule anishinda mimi?
Yeah.
Na anapambana. Unaona? Sio kama kina Kibu wanavyopambana, kina Kapombe, kina Shabalala wanapambana sana kwa timu yao, kina Kagoma unaona?
Yeah.
Unaona bwana.
Mwana Simba anayesikiliza hivi sasa, hebu mpe matumaini yoyote mzee Dalali, kwa sababu watu wanafuatilia na wanasubiri mechi ya kesho hapa kwa hamu kubwa kabisa.
Mimi nasema kwanza, naomba kwanza dua.
Ndio.
Watuombee dua sana kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kushinda na vijana wetu waamke wakiwa na afya. Kwa sababu tunaweza kusikia asubuhi, kesho au kwenye mechi mchezaji usiku kapata tumbo la kuharisha na nini, unaona. Kwa hiyo dua tunamuomba Mwenyezi Mungu vijana wetu waendelee kuwa wazuri, wawe na afya njema na nyinyi wa Tanzania huko ndugu zetu, hata kama wewe sio Simba Mtanzania, basi wewe tuombee dua ili tuweze kupata ushindi huko.
Basi mzee Dalali, mimi nikushukuru sana na tutaendelea kuzungumza na wewe, kuna mambo mengi zaidi ya kuzungumza.
Basi mimi nawashukuru sana. Naona baridi huko sasa. Unaona bwana, mimi nasema handsome boy. Umekubali kama handsome boy Sijachoka wala nini.
Mimi nakuelewa na ndio maana nasema hujachoka, uko vizuri. Yaani kuna vijana wamelala sasa hivi lakini wewe upo kabisa kabisa.
Vijana wamelala, mimi sijalala bado ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.